Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani, nimekutambua, nimefurahi. Hata mimi nilikuwa diwani zamani, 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 kura ilikuwa haijatosha, ndio maana nimehamia huko, lakini sije kufanya kampeni huko. Namheshimu sana dokta. Niseme kwa ufupi sana, dokta ametupokea kwenye ofisi yake. Mheshimiwa dokta, asante sana. Sisi ni watoto wako, sisi ni vijana wako, na sisi nilipoongea na wewe mara ya mwisho kwa simu yangu nilikwambia lazima tutakupa heshima, lazima tutakupa heshima, kwa sababu siku zote kuna vitu vingine ambavyo sio vya kuigiza. Sisi shirika letu haingizi faida, haingizi faida. Naomba msikilize, haingizi faida. Tunaisemea kwa namna moja au nyingine kwa mahitaji ya wananchi wetu, alafu baada ya hapo inakuja kama package hivyo hivyo jinsi ilivyo, inaenda direct sehemu husika chini ya mkuu wetu hapa, na ndio maana mnamuona hapa. Watu wengine wanafikiria sisi tunafanya siasa. Sisi mahali penye siasa hatuingii. Pigeni basi makofi kwa hilo. Mahali penye siasa hatuingii. Tunataka tufanye kazi kwa utulivu, na mnisome vizuri nikiwa kama mwenyekiti wa shirika na sitani. Tumefika mahali siku moja, niseme tu mkuu wa wilaya, tukapelekea kina mama huduma fulani tena vikoba, na wameomba wao. Samahani maana sio mtendaji hayuko hapa. Mtendaji akaleta longolongo, oh, lazima ipitie kwangu, sijui nini sijui nini. Tumemtolea nje tukamwacha, lakini baadaye tukarudi tukasema tunawaadhibu wale wananchi. Tukarudi kwa sababu sisi, mimi nilikuwa nasoma seminari, nimefundishwa maadili vizuri, ningekuwa padre saa hii. Kwa hiyo niseme sisi tumejenga Olmotonyi Forest Secondary School ndani ya msitu hapa. Tumejenga kituo cha afya Esther Dispensary hapa Ngaramtoni. Sisi ndio watu wa kwanza kuweka umeme Kimnyaki Sekondari. Sisi ndio watu wa kwanza kuweka umeme Osiligi Sekondari. Tumewawezesha kina mama kwa upande wa vikoba, na akina mama hao ni wale ambao wanajitambua wao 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 kwa wao. Tumewawezesha pia kwa upande wa kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuja hapa hatukuja kwa bahati mbaya. Sisi tuko mpaka Longido, wao tunahudumia Tanzania nzima chini ya mkurugenzi wetu, chini ya Matthew. Wale watoto ambao wana mahitaji maalum, niseme kwa lugha hiyo, tunawahudumia sisi, shirika linawahudumia. Baada ya miezi 3 wanapelekwa KCMC kwenda kusafisha macho. Kwa namna moja au nyingine tumewapelekea pia vitanda 15 za chuma double decker na magodoro huko. Kwa hiyo kwa utaratibu huu sizungumzi kwa bahati mbaya kana kwamba natafuta kitu cha kuzungumza. Mheshimiwa mgeni rasmi, nazungumza kwa sababu umetupa heshima sana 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 sana, na hii tunachokifanya tunaiunga mkono serikali yetu ya Mama Samia. Salamu zifikie. Taasisi hizi tunatamani yale ambayo tumeyaanzisha na tumeyakuta tukaendeleza. Kwa mfano tutasema pia pale baadaye, ile shule tunaomba isajiliwe, tunaomba kwa heshima sana, chonde chonde. Sisi tutakuwa pilot, tunakuwa tunakuja tunaangalia inafanya kazi, je, shule madarasa inafanya kazi. Vinginevyo tunatamani kuendelea kurudi, na tumerudi. Tumetembelea juzi Leporosi, tuko na mkuu wetu. Sitaki niseme hiyo sana mpaka ibi machua, mpaka ibi machua. Sitaki niseme hilo, maana nikisema mkurugenzi sasa utatupa kambi huko. Kwa hiyo sitaki niseme hiyo sana, lakini tumepokelewa pia pale, kuna watu wazuri, wananchi wazuri, wamefanya vibe kubwa sana pale, wametupokea kwa heshima. Kwa hiyo hilo sitaki niseme sana ya Leporosi. Tunaendelea. Mimi nikomea hapo. Ninawapenda sana, tunawapenda sana timu yetu ya Mondo, timu yetu ya Mondo Tanzania, timu yetu ya Mondo Tanzania pia ina madaktari humu humu, ina mainjinia humu humu. Kwa hiyo unapoona hawa watu wawili kwa namna moja au nyingine, si hawa peke yake, tuna Tunawaheshimu sana. Kwa hiyo tunapokuja huku hatukuja kwa bahati mbaya. Salamu zimfikie Mama Samia, nisirudie tena, zimfikie sana, mwambie tunaiunga mikono kazi nzuri aliyoifanya ambayo diwani ametoa taarifa. Na nikikomea hapo niseme kwamba tumepoteza mhudumu wetu pale Longido, tumeenda kumzika jana. Alikuwa anahudumia wale watoto blind, wale watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tulikuwa pale Longido jana, niseme tu hilo kwa masikitiko. Kwa maana hiyo nikikomea hapo, it is a time for me now to say to you, Matthew, welcome. You can say anything because now the time is rush. So by that way, welcome. Lakini niwashukuru kwa nguo ambazo mmetupa mazawadi. Nakuja na makaunda sitako, kumbe nakuja tena narudi nyumbani na mashuka. Sasa hii, asanteni, asanteni sana. Asanteni sana.
Tanzania ya Suluhu Hassan yamerembeshwa.
Jambo.